Chadema imetoa tamko zito juu ya utekaji uliokithiri kwa kipindi cha siku 9 nchini Tanzania. Taarifa hii inasema kwamba taarifa ya utekaji: Chadema imefuatilia kwa ukaribu matukio mbalimbali ya utekaji wa watu yaliyotokea nchini ndani ya siku 9 kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 9 Oktoba 2025. Katika kipindi hiki jumla ya watu 15 waliotekwa, wengi wao ni viongozi wa Chadema ni viongozi na wanachama wa Chadema pamoja na baadhi ya vyama vingine vya siasa na wananchi wa kawaida. Matukio haya yamezua wasiwasi mkubwa miongoni mwa jamii kuhusu usalama na uhuru wa raia. Matukio haya ni kama ifuatavyo. Lobes Kulilo Masanyiwa: mnamo tarehe 1 Oktoba 2025, mjumbe wa kamati ya utendaji wa Chadema wilaya ya Busega alitekwa na watu wasiojulikana akiwa kazini kwake Nyamikoma. Mashuhuda wanaripoti kuwa alitishiwa kwa bastola na kulazimishwa kuingia kwenye gari na watu waliokuwa wamejifunika nyuso zao, kisha wakaondoka naye kuelekea barabara ya Mwanza hadi sasa hajulikani alipo. Isa Hamisi: mnamo tarehe 3 Oktoba 2025, mwenyekiti wa Chadema kata ya Ikungi alitekwa na watu wasiojulikana baada ya kupokea simu kutoka kwa mtu aliyejitambulisha kama mfanyakazi wa halmashauri ya wilaya ya Ikungi. Alimuomba afike kwa ajili ya kazi ya kuchomelea. Alipofika eneo la Maidi alilazimishwa kuingia kwenye gari aina ya Land Cruiser na kuondoka nao kusikojulikana. Tangu wakati huo hajulikani alipo. Paulo Veslas mnamo tarehe 3 Oktoba 2025, dereva bodaboda alitekwa baada ya kuchukuliwa na Isa Hamisi Kaudo kwenda halmashauri ya wilaya ya Ikungi akielezwa kuwa kuna kazi ya kufanya. Alipofika kwenye eneo hilo waliokuwepo walimuingiza kwa nguvu kwenye gari aina ya Land Cruiser na kuondoka naye kusikojulikana hadi sasa hajulikani alipo. Evarist James Ramadhani: mnamo tarehe 3 Oktoba 2025, mwenyekiti wa Bavicha jimbo la Ikungi aliteka akiwa nyumbani kwake baada ya kupigiwa simu na kuambiwa atoke nje. Tangu alipotoka hajarejea nyumbani na hajulikani alipo hadi sasa. Amosi Pambara: mnamo tarehe 4 Oktoba 2025, katibu mwenezi wa Chadema kata ya Mafisa jimbo la Morogoro mjini alitekwa baada ya kupokea simu kuitikia wito. Tangu wakati huo amepotea na hajulikani alipo hadi sasa. Ibrahim Muhidini anaitwa Ibrahim Muhidini Mafagavo na vijana wengine watatu mnamo tarehe 4 Oktoba 2025 katika kijiji cha Kakora kata ya Bulyahulu wilaya ya Kahama, vijana wanne walitekwa na watu wasiojulikana. Wa kwanza alitekwa alikuwa Ibrahim Muhidini aliyetekwa nyumbani kwao mbele ya baba yake mzazi mzee Muhidini Mfalagavo. Vijana wengine watatu walitekwa walipokuwa wakifuatilia kwa bodaboda waliomteka Ibrahimu wakajaribu kumfuatilia na kumsaidia, lakini nao wakakamatwa na kuondoka nao kusikojulikana.
Abedinego, huyu mwingine anaitwa Abedinego Sanga. Mnamo tarehe 4 Oktoba 2025, katibu wa Bavicha jimbo la Lupembe alitekwa akiwa kazini kwake katika duka la dawa. Watekaji waliwasili kwa gari aina ya Land Cruiser lisilokuwa na namba za usajili wakiwa na silaha za moto, wakaingia ndani ya duka na kumuondoa kwa nguvu kisha akaondoka naye kusikojulikana. Na huyu mwingine anaitwa Isaya William Ouma na James Joseph. Mnamo Jumamosi tarehe 4 Oktoba 2025, Isaya William Ouma, mwenyekiti wa Sirari, alikodi gari dogo aina ya Toyota Probox kuelekea Mwanza akiwa na dereva wake Gimas Joseph ambaye pia ni mkazi wa Sirari. Waliondoka asubuhi, lakini kufikia saa 9 alasiri simu zao hazikupatikana tena, kwa mujibu wa mashuhuda. Gari hilo lililokodishwa hadi liliendeshwa hadi eneo la MT Hoteli Tarime. Huko ilisindikizwa na gari jingine aina ya Land Cruiser. Baada ya kufika Probox hiyo ilitelekezwa na waliokuwemo walionekana wakipanda kwenye Land Cruiser na kuondoka kusikojulikana. Tangu wakati huo Isaya na dereva wake hawajulikani walipo na mawasiliano yao hayakamatiki kabisa. Mwingine ni Humphrey Polepole, mwanasiasa na mwanadiplomasia maarufu wa Tanzania, ametekwa kuanzia usiku wa tarehe 6 Oktoba 2025 baada ya watu wasiojulikana kuvamia makazi yake mjini Dar es Salaam. Huyu mwingine anaitwa Rogers Yohana Ludovic. Mnamo tarehe 7 Oktoba 2025, mfanyabiashara wa miamala ya simu alitekwa katika eneo la Dumila. Gari nyeupe aina ya Land Cruiser yenye namba za usajili T 329 ELK ilifika ofisini kwake majira ya saa 7 mchana akiwa na watu wanne. Baada ya kufika walishuka wakamchukua kwa nguvu na kuondoka naye kusikojulikana. Lamso mnamo tarehe 7 Oktoba 2025, mtengenezaji wa maudhui mtandaoni kupitia TikTok ambaye amekuwa mkosoaji wa utawala wa Rais Samia tangu mwaka 2024 alitekwa akiwa nyumbani kwake. Mpaka sasa hajulikani kama amepatikana, hajaripotiwa kama amepatikana. Tunatoa wito kwa serikali na vyombo husika kuchukua hatua za haraka kuhakikisha usalama wa raia wote bila kujali vyama, itikadi na bila kujali vyama, itikadi na vyama vya siasa. Tuna vyama vya siasa tunawahimiza wananchi kujilinda na kuwa makini katika kipindi hiki kigumu ambacho matukio ya utekaji yamekithiri. Imeandikwa, imetolewa na Alhamisi ya tarehe 9 2025. Naam, hii ni ripoti na tamko zito la Chadema kuhusiana na mwenendo mbaya wa utekaji katika nchi ya Tanzania. Takribani watu 15 ndani ya siku 9 wamepotea kusikojulikana.